Naitwa Mchungaji Moses Shisia wa Word of Faith Buyofu, mmekaribishwa tena na tena Saturday kuanzia saa 12 hadi saa 1 ya jioni. Mungu akubariki. Namba yangu ya simu ukitaka kunipigia tuwasiliane 07 14 50 18 09. Bwana wabariki kuwa pamoja nasi. Jiji ulikuwa pamoja nasi last Saturday, tena kuwa pamoja nasi kwa hii Saturday.
Bwana Yesu, wewe wa karibu kwangu, mchana wa leo, mtakatifu wa watakatifu, umetutunukia nafasi hii tukuabudu mchana wa leo. Oh Bwana, tukisema tunakuabudu wewe unayetenda mema, nani kama wewe? Haleluya. Oh Yesu, ninakuishia wewe, ninakuishia wewe Bwana, ninakuishia wewe, ninakuishia wewe Bwana. Oh Yesu wangu. Baba, nakuabudu wewe unayetenda mema, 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 twakuabudu wewe unayetenda mema, nakuabudu wewe unayetenda mema, tunashuka tukuabudu wewe unayetenda mema, nakuabudu wewe unayetenda mema, twakuabudu wewe unayetenda mema, nakuabudu wewe unayetenda mema, nakuabudu wewe unayetenda mema, sisi waimbaji twakuabudu wewe unayetenda mema, twakuabudu wewe Unakumbuka walio wako, unakumbuka wachungaji, unakumbuka waimbaji, unakumbuka siku ya leo, unakumbuka waumini wote. Inua mikono zako, mwambie Bwana, wewe Baba umetenda mema, na hata saa hii unatenda. Wewe unatenda, unatenda, unatenda. Mwambie Baba, wewe uliyetenda mema, umetenda kwa maisha yangu, hata mchana wa leo tena unatenda mahali hapa. Yesu, wewe unatenda. Yesu, wewe unatenda, unatenda mema mahali hapa, unatenda mema, unatenda mema mahali hapa, unatenda mema, unatenda mema Jehova. Siku ya leo Bwana anatenda mema mahali hapa. Bwana anakutendea mema kwa nyumba yako leo. Sai Bwana anakutendea mema kwa hii nyumba yako. Bwana anakutendea mema kwa hii jamii yako. Bwana anakutendea mema kwa watoto wako hawa. Bwana anakutenda mema, anatenda mema kwa huyu mtoto wako. Bwana anatenda mema kwa huyu mume wako. Bwana anatenda mema kwa huyu mke wako. Bwana anatenda mema. Mama, Bwana anakutendea mema. Baba, Bwana anakutendea mema. Mchana wa leo Bwana anakutendea mema. Mkono wa Mungu ambaye sio mfupi unanyoroshwa juu ya maisha yako, unanyoroshwa juu ya maisha yako. Jicho la Mungu ambalo linaona mbali leo linakumulikia, linakumulikia mahali ulipo, linakumulikia. Inua tu mikono zako, inua tu mikono zako katika uwepo wa Mungu. Kanie mchana wa leo, Dadii akuonekanie kwa masaa haya. Bwana akuonekanie kwa hii masaa. Bwana ajidhihirishe kwako kwa hii masaa. Baba, natangaza wewe ni mkuu, natangaza wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Ni nani aliyo kama wewe, aliyo mwaminifu vizazi hadi vingine, aliye wa ukweli kama wewe ni nani? Aliye mzuri kama wewe ni nani? Aliye mwenye haki kama wewe ni nani? Nabariki jina lako, naitukuza jina lako na kuabudu mchana wa leo. Nasema na asante kwa kazi kubwa ambayo umeyatenda. Asante kwa kazi ambayo umetenda, kutuokoa katika shimo la mauti na kutupa uzima milele. Bwana, na asante kutuokoa gizani na kutuingiza kwa nuru ya mwanao wa pekee.
Asante Bwana, asante Bwana, asante hata kwa wakati huu, kazi kubwa ambayo unayatenda mahali hapa, kazi kubwa ambayo unayatenda kwa nyumba hii, kazi kubwa ambayo unatenda kwa hii jamii. Bwana amekusudia kuwabariki. Hivi sasa wabariki, hivi sasa wainue, hivi sasa waponye, hivi sasa wakomboe, hivi sasa Bwana watoe kwa shida, watoe katika kuchekelewa, watoe katika hali kufinyiliwa, watoe kwa vifungo. Bwana leo watoe na utukufu kurudie. Asante Baba kutenda. Wacha tunaposikia sauti yako iambatane na uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Mtu wa Mungu sema amina. Nasema shauti amina. Shauti amina. Shauti amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii kusimama mbele zenu
Pigie Yesu makofi kwa sababu amekuwa mwema kwa maisha yetu. Asante
ili kwamba Mungu akaweze kunena pamoja na sisi kupitia kwangu, na ninashukuru Mungu kunipa hii fursa. Pia nachukua nafasi kushukuru kila mmoja kukuja kwenye ibada yenye nguvu kama hii. Bwana akaweze kukuonekania. Na pia nachukua nafasi kushukuru wote ambao kwa wakati huu uko kwa TV yako uko pamoja na sisi. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Bwana akazidi kutenda mema. Asante kuwa pamoja na sisi kwa ibada hii, na Bwana atazidi kukubariki. Pia nashukuru wenye wako online wameunganika pamoja nasi kwa ibada. Bwana akubariki sana kukuwa pamoja nasi kwa ibada. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikikaa chini nikitafakari ukuu wa Mungu, jinsi anatenda katika maisha yetu, akatuita akatupata jinsi tulikuwa, hatukuwa watu wanayefaa, watu ambao hawastahili, lakini kwa upendo wake Mungu akatuita na akatufanya kuwa wana katika nyumba yake, akatutendea mambo makubwa na nasi tukutenda mambo makubwa. Na nikawa ninatafakari kuhusu mwito ambao Mungu huita watu. Mungu huita mtu kwa njia tofauti. Kila mmoja wetu Mungu humuita njia tofauti. Na nikatafakari hata vile Mungu alikuwa anaita watu katika Biblia. Nikakutana na mwito wa Abraham. Na kuna mambo ambayo nimeweza kujifunza kuhusu mwito wa Abraham, ikanibariki na nikauliza Mungu, ikiwezekana ujumbe huu pia nikaulete kwako. Nikaulete kwako wewe ambao uko mahali hapa na unayetazama, ili kwamba ukaweze kukubariki jinsi umeniweza kunibariki. Kuna mambo nimeweza kujifunza kuhusu mwito wa Mungu. Ijapokuwa tunaitwa mwito tofauti, lakini ahadi ni ile ile ambayo Mungu anatuahidi sisi wote aliwaita. Baraka ni hiyo hiyo tu ambayo anatubariki sisi zote ambayo tumeitwa na yeye. Nataka tu moja kwa moja tukaweze kwenda kwa neno la Mungu. Nataka mchana wa leo naenda kuzungumzia kuhusu mwito wa Abrahamu. Mwito wa Mungu kuhusu mwito wa Mungu kwa Abrahamu. Naomba tukaweze kwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza, maandiko inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Amen. Pewe sifa. Tuseme amina kubwa. Sema amina kubwa. Nimesema nataka kuzungumzia kuhusu mwito wa Abrahamu. Na kila mtu huitwa na Mungu. Haijalishi hali yenye ukomo. Bwana hajali hali ya mtu ambaye akomo, lakini Bwana huangalia jinsi huyo mtu atakuwa mbele. Ningekuwa wewe ningesema amina. Nasema kwamba Mungu haangalii hali yenye anakupatamo, lakini anaangalia hali penye mahali penye anakuelekeza jinsi utakuwa. Narudia tena, Mungu haangalii penye anakupata, anaangalia penye anakupeleka. Mungu huangalia penye anapeleka mtu. Watu wataangalia penye uko, lakini penye unapelekwa hawajui. Ajuae penye unaenda ni Mungu peke yake, na wewe unaweza funuliwa na Mungu kiasi. Lakini wale ambao uko nao, wale ambao unakaa nao, wale ambao unakula nao, wale ambao unatembea nao, hawajui penye Bwana anakupeleka. Ajuae ni Mungu aliyekuita. Ajuae mwenye boma lako linaelekea ni Mungu peke yake. Ajuae penye watoto wako wanaelekea ni Mungu peke yake. Ajuae penye biashara yake inaelekea ni Mungu peke yake. Ajuae penye ndoa yake inaelekea ni Mungu peke yake, si mwanadamu. Wao wataona penye uko, wataona vile unafanana, wataona vile unavaa, wataona vile unakula, wataona vile unatembea, lakini hawataona penye Bwana anakupeleka.
Amina.
Nasema hawajui penye Bwana anakupeleka. Haleluya. Wanaweza tazama sura yako wakaona jinsi ulivyo, wakaona miaka imeenda, haujaoa, haujaoleka, lakini ajuae ndoa yako, ajuae mume wako, ajuae mke wako, ajuae boma lako vile nakaa, ni Mungu peke yake. Ajua penye tunatoka na penye tunaenda. Anajua mahali yenye amekupatama, anajua penye anakupeleka, hali yenye utakuwamo. Andiko nasema vizuri, Mungu akatembelea Abrahamu, akamtokea Abrahamu, akamuita Abrahamu. Maandiko yanasema akampata Abrahamu kwa boma yao, amekaa kwa boma yao, boma ambayo limechanganyikiwa Mungu, boma ambayo limechanganyikiwa na uchawi, boma ambayo limechanganyikiwa na kuabudu sanamu, boma ambayo limechanganyikiwa, halina mwelekeo, halina usemi, halina furaha, boma ambayo limechanganyikiwa, halina sura mzuri, halina sauti mzuri, Halina mwelekeo, lakini Bwana anasema pale pale hiyo boma ambayo limechanganyikiwa, boma ambayo halina mwelekeo, boma ambayo halina usemi, boma ambayo halina sauti, inaondoa mtu mahali pale. Kinachalisha ni penye unaenda, kuna mahali unaenda. Boma linaweza changanyikiwa, unaweza kuoleka kwa mume mzuri, lakini baadaye akachanganyikiwa, amechanganyikiwa na ulimwengu imemchanganya, hana mwelekeo, hana mbele, hana nyuma, hana usemi. Hiyo haijalishi. Bwana mwito wa Bwana uliokufikia wewe mama, utafikia mume wako, utafikia huyo mke wako, utafikia huyo watoto wako. Bwana huanza na mtu mmoja kwa boma na akaokoa pamoja jumla. Sikiliza maandiko yanasema, Bwana akamtokea Abrahamu. Ukisoma historia ya Abrahamu, baba yake alikuwa anaitwa Teri. Teri alikuwa anajaa miungu, hakuwa anamtegemea Mungu. Na watu ambao wanategemea miungu huwa wanakaa wamechanganyikiwa, yaani hawana mwelekeo, hata usemi hana usemi mzuri, hana statement mzuri ya kusimama naye mbele ya watu, waongee wapige makofi. Lakini mahali pale Mungu hakuangalia kuchanganyikiwa kwa baba yake. Mungu hakutazama hiyo, alitazama Abrahamu na akasema, huyu Abrahamu nikimpeleka atakuwa taifa kubwa. Maandiko yanasema akamtokea Abrahamu akamwambia, Abrahamu, toka katika nchi ya kwako, toka kwa nchi ya kwenu, toka kwa nyumba ya baba yako, utoke kwa jamii yenu, nami nitakupeleka, nitakuongoza, nikuelekeze kwa nchi ambayo nitakubariki kwa hiyo nchi. Yaani nitakuongoza. Akamwambia kwamba nitakuongoza. Ninapenda huo mstari, soma mstari. Mtu mwingine aende kwa keyboard jamani.
Akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Nitakayofanya nini?
Kuonesha.
Nitakayofanya nini?
Kuonyesha.
Ajuae kila ambao unahitaji ni Mungu. Na akijua hii inahitajika kwako atakuonyesha. Haleluya. Nasema atakuonyesha. Atakushika mkono na kukuonyesha. Watu hutamani waonyeshe na wasali, waonyeshe na waganga maisha yao iliharibikia wapi. Ajuae vile maisha yake iliharibika ni Mungu anayeweza kukuonyesha hapa iliharibika na akakuonyesha mazuri. Ukienda kwa msali, kwa mganga atakuonyesha kaburi, lakini ukienda kwa Mungu atakuonyesha uzima. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, toka katika nchi, toka katika nchi ya kwenyu, toka kwa nyumba ya baba yako, toka kwa jamii yako, nao nitakuelekeza nikuonyeshe nchi ambayo unastahili ukae. Anamaanisha nini? Nchi ya kwenyu na nyumba ya kwenyu na jamii ya kwenyu ni vitu ambavyo vinazuia Mungu kwa maisha ya mtu, mapenzi ya Bwana isitimilike. Vitu ambavyo vinapinga mafanikio ya mwanadamu, vitu ambavyo vinapinga uzima wa mwanadamu wa Mungu anayeachilia kwa mwanadamu, vitu ambavyo vinapinga mapenzi ya Mungu isikamilike kwa maisha yako, vitu ambavyo vinazuia Mungu asifikie maisha yako aikamilishe. Ndani utaruhusu mapenzi ya Bwana itimilike kwa maisha yako. Kila kitu ambalo vinatumwa kwa maisha yako, vinayekufunga maisha yako, ya kwamba mapenzi ya Bwana isitimilike mchana wa leo, kama ni laana zinaenda, kama ni mali zote tunatangaza leo zikatike. Haleluya!
Wakati Bwana anatuita, anatupata kwa hali ambayo haiwezi kumpendeza, kwamba tubadilishe tumpendeze. Vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, Bwana tubadilishe tusifanye tena. Piga Yesu makofi. Nasema piga Yesu makofi. Haijalishi ni hali gani ambaye itakutokea kwa maisha yako, kama umeitwa na Bwana, Bwana ako kazini ya kukubadilisha. Nasema ako kazini ya kukubadilisha. Oh, alikupata ukiwa mjanja, anakubadilisha unakuwa mwaminifu. Anakupata ukiwa muongo, anakubadilisha unakuwa wa kweli. Alikupata ukiwa mkorofi, anakubadilisha unakuwa mtu mzuri. Wakati Bwana anakuita, anakuonyesha na kuelekeza mazuri yako penye iko, hautarudia tena ile mabaya. Nasema hautarudia, hata kama kuna hali gani, Bwana anakubadilisha. Nasema Bwana anatubadilisha. Bwana anatubadilisha. Maandiko yanasema alipomuita akamwambia, toka katika nchi ya kwenu. Namba 2, nyumba ya baba yako. Yaani vile baba, nyumba ya baba yenu huwa inakaa, magonjwa ambayo inafuata baba zenu, ule ulevi ambao unafuata nyumba yenu, watu walikufa wakiwa wamelewa, hiyo spirit inafuatafuata nyumba yako, inafuata watoto wako. Hiyo ndio Bwana anasema ya kwamba toka ndani. Ukitoka ndani, haitafuata watoto wako, haitafuata maisha yako, haitafuata nyumba yako. Watu wengine walifungwa wakakufia nje, hawana nyumba, hawezi kujenga nyumba kwa boma, na jamii inalishika hiyo mwelekeo. Watu wanakijenga nyumba, anapotelea nje mpaka nyumba inaanguka. Yaani huo mfaringo umeshika, hiyo kama imeshika kila mtu kwa boma, imeshika kila mtu kwa jamii. Ndiyo Bwana akasema toka ndani. Bwana akisema toka ndani, tunang'oka ndani, tunatoka ndani ya hiyo. Hata kama jamii yako ilikufia nje, hawana nyumba, wewe unatoka ndani, unajenga nyumba. Haleluya! Sisi hatutafungwa na yule mifungo inayofunga jamii zetu, kwa maana Bwana ametuita akatupata tukiwa tumefungwa, akatuita atufungue. Ndio maandiko nasema Yesu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Nasema maandiko nasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Yesu akikuweka huru unakuwa huru, hautafungwa tena. Anasema toka kwa nchi ya kwenu, toka kwa nyumba ya baba yako, toka kwa jamii yako. Vitu ambavyo jamii yako wanapenda kuvifanya, wanaamini jamii yako inaamini miungu fulani, wanaamini kimila fulani, wanaamini utamaduni fulani. Hiyo namba Bwana amwambia Abrahamu, toka ndani. Ukiamua kutoka ndani, nitakuonyesha nchi mzuri. Ambia mwenzako toka ndani. Bwana anakuonyesha nchi mzuri. Toka ndani. Na anasema number 1, chenye anasema kwamba ukitoka ndani nitafanya nini? Nitafanya nini? Kuna vitu vinne vitano ambavyo anahakikisha Bwana. Bwana anamhakikisha.
Mstari wa pili nasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Number 1, mimi nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Ambia mwenzako taifa kubwa. Taifa kubwa. Yaani anaambia Abraham, anamaanisha nini? Anamfanya kuwa mtu mkubwa, anamfanya anakuwa mtu wa utele, mtu wa kuongezeka, mtu wa kuzalisha na kuongezeka. Yaani Bwana anaachilia neema ya kuzalisha na kuongezeka. Naomba Bwana aachilie neema juu ya maisha yako. Bwana kufanya mtu mkubwa, mtu mkubwa. Mama penye unakaa, Bwana akufanye mtu mkubwa. Ukifanya biashara, Bwana anakufanya uwe mtawala, wewe hautatawaliwa. Anahakikisha Ibrahimu, nitakufanya uwe mtawala. Anahakikisha Ibrahimu, uwe mtawala, nitakufanya uwe mtawala, kukufanya nitakutengeneza uwe mtawala. Haijalishi watu wanakuona wewe si kwa mtawala, wewe ni mtoko, wewe ni mchache, lakini kwa macho yangu mimi ndiye ambaye ninatengeneza watu walio viwete na wanyorosha, walio vipofu ninasababisha macho inaona. Inakufanya uwe mtawala. Naomba Bwana achilie neema, uwe mtawala penye uko. Mapepo isikutawale, majini isikutawale, uchawi usikutawale, dhambi isikutawale. Wewe tawale juu ya kila hali. Tukiitwa na Bwana anatufanya kuwa watawala. Ndio Yesu akasema kwamba nimepewa mamlaka juu mbinguni na dunia na chini ya dunia. Akasema kwamba nimepewa mamlaka juu ya kila kitu, na hii mamlaka ninawapa. Akapeana kwa kanisa. Yaani Yesu alipotuita akatupa utawala, akatupa mamlaka ya kwamba kila pepo itaenda, magonjwa itaenda. Na akasema mtawekea mikono kwa wagonjwa nao watapona, mtakunywa sumu wala haitawadhuru, mtakemea mapepo na haitawatii. Bwana amekufanya mama, wewe ni mtawala, wewe kijana ni mtawala. Yeyote ambaye amempokea Kristo, yeye ni mtawala juu ya kila kitu. Nasema wewe ni mtawala. Usisikie sauti ya watu, sikia sauti ya Mungu. Watu wanaweza kuambia wewe hautatawala sisi. Waliambia wewe sio kwanza. Waliambia Joseph, wakamwambia Joseph ya kwamba wewe hautatutawala, lakini mwisho Joseph aliwatawala. Wanaweza kuambia kwa boma, wewe mama, wewe mama, wewe kamama hautatawala kwa hii boma, wewe kijana hautatutawala kwa hii jamii. La, wewe sio wa kwanza. Waliambia Joseph, Joseph akawatawala. Waliambia Daudi, Elias aliambia Daudi, wewe kielele chako kitakupeleka mahali pabaya. Wewe sio kielele, lakini kilicho ndani mwako jambo kinakufanya unaomba, ndio kinakufanya unaenda kanisani, ndio kinakufanya unaongea, na wewe utawatawala. Hata wakuita wa kielele, utawatawala kina Elias, kwa maana Bwana amekuita uwe mtawala hapa Buyombo. Naomba Bwana akupatie neema utawale. Miliki mahali pale, ninatangaza leo neema utawala ikuangukie mahali popote ukanyagapo, utamiliki mahali pale. Ukikanyaka kwa shamba, unamiliki hiyo shamba. Ukikanyaka kwa biashara, unamiliki hiyo biashara. Ukikanyaka kwa nje, ukikanyaka kwa mali, ukikanyaka kwa area, unamiliki hiyo area. Hata kama nchi ambayo inatawaliwa na wachawi, inawakaliwa na watu wakubwa wa uchawi na ukanga, lakini ukikanyaka mahali pale, uchawi wao unainama, unamiliki mahali pale. Inaachilia hiyo neema juu yako. Nasema pokea hiyo neema, utaweza kumiliki. Nasema pokea. Bwana ametuita tufanye wakubwa. Toko, ambia jirani yako, mimi ni mtu mkubwa. Usinione kamwili kadogo, usione kama sitafunga dai, usione kwa slippers, mimi ni mkubwa. Hey! Hey! Baba zake ya kwamba wewe unataka kutuambia utatutawala. Ni kweli, nitawatawala, nitawatawala, kwa maana Bwana amenifanya niwatawale, sio kwa uwezo wangu, sio kwa nguvu zangu.
Lakini kwa sababu Bwana, hii si ya kura ya Bwana, Bwana mwenyewe amekuchagua. Nasema Bwana mwenyewe amekuchagua na amekufanya kuwa mtawala. Naomba Mungu akusaidie utawale, utawale mapepo, utawale magonjwa, utawale kushindwa, utawale kukataliwa, utawale kudharauliwa. Watu wanapokuangalia watasema huwezi kututawala, lakini baadaye utawatawala. Sema ndio. Kama unakubaliana na mimi sema ndio, natawala. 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 Nasema natawala. Amini Bwana. Abrahamu alimwamini Bwana. Na maandiko yanasema kwa sababu Abrahamu alimwamini Bwana, alikubali yenye Bwana ananena juu yake na akatenda hivyo, akakuwa mtiifu. Amini Bwana na utende vile Bwana anataka, utatawala. Amini Bwana kwa ajili ya utawala. Amini Bwana kwa ajili ya uponyaji. Amini Bwana kwa ajili ya kuinuliwa. Hey. Ya. Namba 2, akamwambia Abrahamu nini? Namba 1, takufanya uwe mkuu, uwe taifa kubwa, yaani utawala. Namba 2,
na kukubariki.
Nami nitakubariki. Bwana hawezi kukufanya kuwa mkuu ukuwe maskini. Bwana hawezi kufanya wewe kuwa mtawala na utawaliwe tena na umaskini, utawaliwe yaani kukubariki nitakubariki. Maana yake kukubariki sio kupea vitu, ni kunena neno ambalo litakusalisha mema kwa maisha yako. Nasema kwamba wacha neno la Mungu lisalishe mema kwa maisha yako, lisalishe chenye hakuna kwa nyumba yako likusalishie. Neno la Mungu lisalishe upendo, neno la Mungu lisalishe amani, neno la Mungu lisalishe afya, neno la Mungu lisalishe ushindi. Chenye hakuna, neno la Mungu litasalisha. Haleluya! Baraka ya Mungu ni neno la Mungu lililo na uwezo wa kusalisha mema juu ya maisha ya mwanadamu. Baraka ni neno la Mungu lililo na uwezo wa kusalisha mema juu ya maisha yako, na sio juu ya maisha yako peke yako, juu ya kizazi vyako vyote, juu ya watoto wako, juu ya wajukuu wako. Hili neno litaenda visasi. Wewe mwenyewe utakufa, lakini neno ambalo Bwana alinena juu yako litaendelea kunena mema, litaendelea kunena mema juu ya watoto wako, juu ya wajukuu wako, juu ya vitukuu yako. Nasema sikiliza neno na uende na neno la Bwana. Bwana akisema ninakubariki, anakubariki. Akisema ninakuinua, ninakuinua. Akisema wewe umepona, umepona. Mchana wa leo wacha baraka za Bwana ziambatane juu ya maisha yako. Nasema barikiwa katika maisha yako, inuliwa na baraka za Bwana, inuliwa na baraka za Bwana. Watoto wako wainuliwe na baraka za Bwana, jamii yako inuliwe na baraka za Bwana. Waliokulaani wamepoteza, walionena laana, laana inakansoliwa na baraka ya Bwana. Nasema walionena laana wamepoteza. Huyo shangazi yako aliyekulaani akasema hutafanikiwa, hiyo maneno yake imeenda dismiss. Bwana ameicancel, anaicancel na baraka yake. Anaambia Ibrahimu ya kwamba waliokulaani, hiyo maneno yao imeenda dismissed. Yani imeenda bure, imeharibiwa. Baraka za Mungu zikiingia, zinaingia by force. Nasema by force, zinaingia by force, ziingie kwa maisha yako by force.
Ndiyo nataka. Sema ndiyo nimebarikiwa. Yeyote aliitwa na Yesu amebarikiwa. Kukosa silipa, kukosa viatu si kwamba hujabarikiwa. Kuvaa nguo mbaya si kwamba hujabarikiwa. Kukosa ng'ombe kwa nyumba yako, boma yako, kukamua si kwamba hujabarikiwa. Nasema si kwamba hujabarikiwa. Kukosa gari si kwamba hujabarikiwa. Kuna watu wanaendesha lakini hawajabarikiwa. Aliyebarikiwa ni yule ambaye ako ndani ya Yesu. Aliyebarikiwa ni yule ambaye anatenda vile Bwana anamwelekeza. Wewe umebarikiwa. Si kwamba aliyebarikiwa ndiye anakaa kwa ghorofa. Si kwamba aliyebarikiwa ndiye anatembelea kwa ndege. Unaweza kosa hata maskini, but umebarikiwa. Neno la baraka liko juu yako na liko linakuelekeza mahali. Sikia, Daudi akakuja akakuwa na kila kitu, but mwanzo hakukuwa na chochote. Na hata wale ambao waliomfuata Daudi kumfanya kuwa mfalme hawakuwa na chochote, lakini kwa sababu neema baraka ilikuwa juu ya Daudi, ikaangukia pia wale wote waliounganika na Daudi. Mungu akaanza kuwapatia kila kitu kwa maisha yao. Akapatia Daudi na wale ambao waliunganika naye. Unganika na mtu anayetembea kwa neema. Wacha kuunganika na mtu aliye na vitu vya kiasi na hana neema baraka. Narudia tena, unganika na mtu aliye na neema baraka kuliko kuunganika na mtu ambaye ako na vitu na hana neema baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba namba 3, nitakusa jina lako. Ambia mwenzako atakusa jina lako. Bwana anasema nitakusa jina lako. Sema kusa, mtu mwambie kwamba amesema anakusa jina lako. Soma mahali pale, soma hiyo kitu.
Inasema kwamba na kulikuza jina lako.
Na kulikuza jina lako. Ambia mwenzako kulikuza jina lako. Yaani kwa maneno mengine, nitaleta mabadiliko kwa maisha yako. Nitaleta mabadiliko kwa maisha yako. Bwana ametuahidi mabadiliko. Haijalishi saa hii itabadilika, lakini bado tunamngoja Bwana. Mambo itabadilika kwa maana ni mwaminifu. Nasema itabadilika. Ya. Mtu akaimba siku moja, naona mambo ikifanya nini?
Badilika.
Mwimbaji akiimba akisema nini?
Naona mambo ikibadilika.
Naona nini?
Mambo ikibadilika.
Naona nini?
Mambo ikibadilika.
Hey, naona mambo ikifanya nini?
Inabadilika.
Yaani Bwana alimchalia macho akaona mambo ikibadilika. Ijapokuwa wakati huo ni kama mambo haisongi, ni kama vitu haviendi, lakini mambo ya kimacho ya kiroho anaona mambo ikibadilika. Hey, nasema Bwana anabadilisha. Bwana aliyobadilisha Paul aliyokuwa muuaji akambadilisha akakuwa mwenye ubiri mkubwa. Bwana hubadilisha. Bwana aliyebadilisha Nebukadneza wakati alijiinua akatembea Babeli kwa kiburi akisema, hii Babeli mimi nilijenga kwa uwezo, kwa hekima yangu, kwa utajiri wangu, kwa fedha zangu. Akiwa achamaliza statement, Bwana akampika na wendawazimu, akaanza kutembelea mikono chini, akaingia msituni miaka 7 akikula nyasi. Wakati alimrudia Bwana, Bwana tena akambadilisha, akamrejesha kwa kiti cha enzi. Nasema Bwana anabadilisha. Bwana
Mali yako hiyo anaweza badilisha saa hii, anaweza badilisha afya yako hiyo, anaweza badilisha ndoa yako hiyo, anaweza badilisha jamii yako hiyo. Bwana anaweza badilisha maisha. Mambo inabadilika, Bwana anabadilisha walio kwa mikono ya Mungu. Mungu huwabadilisha. Mambo itakwama tu kama wewe umejiweka kando na mikono ya Mungu, lakini ukianguka kwa mikono ya Mungu, ukakatalia kwa mikono ya Mungu, haijalishi itakaa miaka 2, miaka 3, miaka 20, mwisho wake mambo itabadilika. Abrahamu aliitwa akiwa na miaka 75, lakini aibu ya kukosa mtoto, madharau ya kukosa mtoto, kuchekelewa ilipatilishwa baada ya miaka 20. Nasema baada ya miaka 20, baada ya miaka 20, Abrahamu akiwa kwa 95, Bwana akampatia Isaka.
Amen. Amen.
Bwana alimwahidi, nitakupea uzao. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tano ukapita, mwaka 10 ukapita. Watu wakaanza kusema, huyu anayetuambia Mungu alimwahidi mtoto ako wapi? Vile huwa unasema umeokoka, wokovu wako umekusaidia nini? Unasema umeokoka, unaombaga Mungu, unaombaga Mungu nini? Kama siku moja kijana mmoja akaniambia hapa Buyofu, wakati tumekuja tumewacha watoto nyumbani, tuko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hawajui watoto wetu. Mwaka wa nne kijana huyo akakuja akiwa kwa maombi na mke wangu jioni, akapika mlango pa pa na teki, na mwingine naye akapika panga pa kwa mlango, akasema, alafu akasema, mnatupigianga kelele kila siku, mnaomba, mnaombea watu, so mjiombee kumpate watoto. Hii miaka yote hata bibi atakuzalia mtoto, toka hapa na kelele yako. Na mimi nikasongesha kia kuomba. Yaani hakujua watoto wako na wengine wanakuja kama wewe. Hakujua, hakujua, hakujua. Nasema ajuae maisha yako ni Mungu peke yake. Walituangalia kama vijana wadogo, ndio tumeoana na tunajitanganya tumeanza kanisa. Mwaka wa kwanza haone mama akipatilika, mwaka wa pili haone akipatilika, mwaka wa nne wakaanza kuchekelea, kwa nini huyu bibi hazai na unatupigia kelele hapa kila siku hivi? Hata wewe wanakusema yeye unatupigia kelele, wewe umetuchosha na maneno ya kanisa, hatuoni faida yako. Nasema mambo itabadilika. Yeah.
Simama kwa miguu yako. Ni vizuri tukuna kwa haraka. Inua tu mikono zako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono zako, mwambie Bwana kwamba wewe tumeniita, wewe tumeniita ukanihakikisha kuwa mkubwa. Japo kwa watu wamesema sitaweza kufanya hii, lakini Bwana mimi naamini sauti yako, sawa sawa vile Abrahamu alikuamini wewe ukamfanikisha kwa yote ambayo ulimwahidi. Mungu aliaita Abrahamu kwamba atamuinua, atampatia utawala, atambariki, atakusa jina lake, na hii yote ikatimia kwa Abrahamu. Kama ilitimia kwa Abrahamu, na sisi ni uzao wa Abrahamu, inatimia kwa maisha yetu. Mwambie tu Baba mchana wa leo ya kwamba Bwana, nimechoka na hii maisha, nahitaji maisha ingine, nahitaji maisha ingine, nahitaji maisha ingine, nahitaji maisha ingine. Mwambie tu Baba ya kwamba nahitaji maisha ingine katika jina la Yesu. Mwambie Baba, nahitaji maisha ingine, nahitaji maisha ingine. Bwana, nahitaji masaa yangu ikaweze kuwatia kwa maisha yangu, masaa ya kubadilishwa, masaa ya kubadilishwa. Mwambie Bwana nibariki leo, mwambie Bwana niinue leo, Bwana niinue, Bwana nibariki.
Bwana nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe katika jina la Yesu. Mwambie tu Baba mchana wa leo ya kwamba Baba, usinipite kwa ibada hii, usinipite Mwokozi, usinipite El Shaddai, usinipite Bwana wa majeshi, usinipite El Shaddai, katika jina la Yesu. Mwambie Baba usinipite. Inua tu kinywa chako, fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua tu kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Saidie siku ya leo. Bwana ametuita na akatuahidi. Mungu wetu anapokuahidi, yeye hana kikeukeu, yeye haneni uongo. Ahadi ya Bwana ni ndio na amen, itatimia kwa maisha yako. Ni wewe kungojea mwaka wako, kungojea mwezi wako, kungojea wiki lako, siku yako, masaa yako. Ikifika hakuna atakayezuia. Kuwa na moyo wa kumngojea Mungu. Kuwa na moyo wa kumngojea Mungu. Kuwa na moyo wa kumngojea Mungu. Mwamini Mungu, mpende Mungu, atakuonekania. Tunaweza kuwa mahali hapa, mambo haya haiwezi tendeka kwa maisha yako. Maandiko yanasema Mungu akanenea Abrahamu, akamuita Abrahamu. Sijui wewe umeitwa na Mungu ama hujaitwa na Mungu. Sijui wewe uliitwa na Mungu ukaitika, ukampokea Mungu ama bado hujaokoka. Sijui wewe umeshamuitikia Mungu ukampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukazaliwa mara ya pili, ama unaweza kuwa unakuja kwa hii kanisa na hujaokoka. Baraka hizi, ahadi hii ambayo tunazungumzia, ambaye Bwana aliahidi Ibrahimu kwa mwito wake, haitakufikia kama wewe hujaunganika kufanyika uzao wa Ibrahimu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo na ahadi ya Ibrahimu ni ya watoto wake, ambaye ni sisi ambaye tumefanyika kupitia kwa Yesu Kristo, na haiwezi kukufikia kama hujaokoka. Naweza kuwa umekuja hapa mara pili, mara tatu, miezi mbili tatu, lakini hakuna siku umeenda mbele wakakuombea sala ya toba ya kuokoka. Unataka uunganike na hizi ahadi, uunganike na hii ahadi ya Mungu aliyeahidi Ibrahimu, ufanyike uzao wa Ibrahimu nao ukasiweze kuzipokea. Mchana wa leo unaweza inua mkono wako nikuongoze kwa sala ya kuokoka, maisha yako itabadilika. Unaweza kuwa kwa hii kanisa, unaweza kuwa unanitazama kwa TV, online, kwa Facebook. Bwana anataka umkaribishe yeye akufanye uwe mmoja wa uzao wa Ibrahimu, na hata habari ya iti Ibrahimu itakufikia penye huko. Kama unataka kuokoka, inua mkono wako. Ama uliokoka uka backslide, inua mkono. Ukiinua mkono, inua kabisa. Nataka uinue kwa kumaanisha. Katika jina la Yesu, wewe sio kushindwa, wewe sio kufinyiliwa, wewe sio kukandamizwa. Leo naachilia neema ya Mungu juu yako, naachilia kibali cha Mungu juu yako, naachilia katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kutenda. Pokea utukufu na sifa kwa Yesu Kristo, tuombe tukiamini. Pigie Yesu makofi na shangwe. Nasema pigie Yesu makofi na shangwe. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Oh, shangilia Baba Yesu.
Naitwa Mchungaji Moses Shisia wa Word of Faith Buyofu. Mmekaribishwa tena na tena Saturday kuanzia saa 12 hadi saa 1 ya jioni. Mungu akubariki.
Namba yangu ya simu ukitaka kunipigia tuwasiliane 07 14 50 18 09. Bwana awabariki kuwa pamoja nasi. Tiji ulikuwa pamoja nasi last Saturday, tena kuwa pamoja nasi kwa hii Saturday.